Ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huko kwenye mikataba kutizameni vizuri. Mashirika ya umma yaliyopata hasara. Shasema mara kadhaa, CS upo, katibu mkuu kiongozi, mashirika haya yafanyiwe tathmini. Kufikia hapa tulipofika, kuna mashirika hayafai kuwepo, aidha yalishapitwa na wakati. Mashirika mengine hayajawahi kufanya kazi ikawa na positive impact. Unalisikia shirika toka mimi niko sekondari, kuna mashirika nayasikia na sina kigugumizi cha kusema. NDC kwa mfano. NDC kwa wale wa umri wangu, toka tunatumia Lifebuoy zinatoka nje na beti zetu national tunatengeneza hapa, sijui na kitu gani, NDC ilikuwa. Mimi niko sekondari mpaka leo niko kwenye kiti hiki, kuna NDC. Ukitafuta ripoti ya NDC lini wamefanya positive impact, utakuta labda ile awamu ya kwanza kule walipoundwa, lakini si ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano, si hii. Lakini bado dude NDC lipo. Lipo. Kwa hiyo kuna wengi kama NDC. Kawaangalieni. Haya mashirika yanakula tu pesa kutoka serikalini, yenyewe hayaleti. Madhumuni ya kuundwa mashirika yakafanye biashara kwa niaba ya serikali, yalete fedha serikalini. Hayaleti. Lakini kila mwaka bajeti ya mashirika iko hapo. Wafanyakazi wa mashirika tunalipa, sijui magari ya mashirika yanatumia kosti serikalini, kila kitu. Lakini yenyewe hayachumi kuleta huko. Kama yanachuma yanafaidisha wengine huko, lakini sio serikali. Yafanyieni tathmini. Mashirika 300 na ngapi, sijui 200 na ngapi, ya nini? Yale ambayo yanafaa yawepo, hayafai yafutwe. Wafanyakazi watawekwa tu humo humo. Kwanza kunaombwa ajira kila siku. Kwa hiyo hao watakaotoka kwenye mashirika huko watawekwa humo, kuna maombo ajira kwengine. Kwa mashirika haya yaangaliwe. Yaangaliwe. Nimesema toka mwaka jana, huu mwaka wangu wa pili, sio? Mwaka jana nilisema na leo nasema tena. Mashirika haya yaangaliwe. Si kwa faida yangu, kwa faida ya nchi. Mikopo chechefu na yenyewe. Unajiuliza why mikopo chechefu? Hivi ingekuwa mabenki yetu hayo yanotoa mikopo ni banks za watu binafsi,